Levo hivi.
Yaani Baba Levo popote alipo arudi, tumechoka hizi kero. Baba Levo atuonee huruma. Baba Levo popote alipo atusikie, atuonee huruma. Wanawake tunaonewa, mwanamke mwenzetu hatusaidii chochote. Dada Sharoni popote alipo alisikie, mimi nimechoka na hizi kero. Anataka tuzalie hapa sokoni eh? Baba Levo aje, Baba Levo aje. Yaani Baba Levo mimi namkumbuka kwa vyote vyote vyote. Baba Levo mimi namkumbuka. Kwanza alikuwa anatusaidia, na wala Baba Levo hii shida asingeikubali itutokee hii shida. Baba Levo alikuwa yuko Liza, alienda kukaa jela Baba Levo kwa sababu yetu sisi. Hakuna ambaye aishaweza tofauti na Baba Levo. Popote alipo akitusikia hii sauti akumbuke ni watu wa Malungu kwao Kigoma. Atufate, tumechoshwa na hizi kero.
Baba Levo alishamtoa. Kwa alichaguliwa mwanamke. Kwa nini anashindwa siku kutusaidia kama si wanawake kama yeye? Basi wamrudishe Baba Levo. Tunachomtaka tunamtaka Baba Levo amrudishe. Kwa sababu tumemchagua mwanamke kama sisi, atusaidiwe. Tunabomolewa meza tukadange, tukajiuze. Tunataka msaada, atusaidie. Diwani atusaidie, diwani atusaidie. Kwa sababu Baba Levo alishamtoa. Baba Levo alikuwa anatusaidia, alikuwa anatutetea. Tulikuwa tunyanyasiki kama hivi. Tulikuwa tunanenepa.
Kama umenuna.
Kama hili sio soko, wanadai sio soko. Ushuru wa nini? Na ushuru unaenda wapi? Wanatuambia kuwa waliokuwa wanavunja ni serikali, waliochukua kule.